We anoint His Excellency the President of the Republic of Kenya in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you, Lord. God bless you. Yes. We anoint his deputy in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our governor in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Tuwapigie makofi mazito.
Marĩkia kuma Misiri na mariga iria ndune nĩmetĩrire.
Mimi nataka niwaulize katika maombi haya ya leo, kuna mahali nataka usaidizi kutoka kwenu, kwa sababu hapa Meru tulikuwa na changamoto ya kukosekana kwa amani na umoja. Mungu ametubarikia, sasa Meru imesimama pamoja. Vile Mungu alitusaidia kukapatikana amani, kukapatikana umoja katika kanisa letu la AIPCA. Pia mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, hii nchi nataka iwe ni nchi yenye iko na amani na iko na umoja. That is my mission. Na mimi naamini yule Mungu alitusaidia tukawa na amani na umoja AIPCA, atatusaidia tuwe na amani na umoja katika taifa letu la Kenya. Leo asubuhi kuchelewa kwangu ni kwamba katika ile kupanua serikali, katika kutengeneza umoja wa taifa, tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Leo nime swear in PSS, mawaziri wengine wa kuunganisha taifa letu la Kenya. Ile maombi mimi naomba kutoka kwenu ni kwamba mniombee na muombee taifa la Kenya, tuwe ni watu wa amani na tuwe na umoja, kwa sababu ndio njia ya pekee ya kuunganisha taifa letu la Kenya na kushughulikia kwa pamoja mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tunajenga affordable housing, manyumba karibu 150,000, tunajenga markets inafika karibu 200 plus, tunajenga mabarabara kilomita nyingi. Pia hatuwezi kusahau kujenga nyumba ya Mungu. Pia na kanisa tutajenga, si ndio? Kwani Bishop Mzuri alikuwa amesema nini hapa? Si amesema tutafute nini ya kukamilisha ile ama namna gani? So hiyo pia tutajenga na bidii, na hatuombi ruhusa mtu, na hatuna ati tunaomba msamaha, hapana, tutajenga. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani tunaweza kujenga mabarabara? Ndio huyo mimi najenga sijui hostels, tunajenga markets, tunajenga affordable housing, hata State House mimi najenga, alafu tukose kujenga kanisa? Ah, bana, bana. No. Anyway, tutaendelea namna hiyo. Na kama kutakuwa na kesi, tutaenda mbele ya Mungu kufanya kesi. Whatever it takes, mimi kama kiongozi wa taifa hii tafanya bidii niunganishe taifa letu la Kenya na tufanye mambo ambayo yatabadilisha maisha ya wananchi wote wa taifa hii.
Nasikizeni, nilisema juzi nikiwa hapa Meru, serikali ya Kenya ni pana. Sio lazima mtu mmoja aondoke ni mwingine apate nafasi. Hapana, sote tunaweza kupata nafasi kwa hii serikali. Na mnaona kila mtu sasa hako hapo ndani. Tuongee tukiwa hapo, maneno namna hiyo namna hiyo, Kenya isonge mbele. So hiyo ndio maombi yangu kwenu, that we unify this country so that as the Bible tells us, when we become united as a nation, truly God is going to command a blessing upon our nation of Kenya. So tutashirikiana hivyo. Nikimalizia vile gavana wetu amesema maneno ya insecurity hapa, ile na kusihi governor, please msitengeneze marungu. Hiyo kazi uniwachie mimi. Sasa wacha niende nishughulike na huyu naibu wangu. Tumeshughulika na hiyo kazi sehemu nyingi. Tulikuwa na matatizo kule Lamu, tumetuliza mambo imeenda chini. Kulikuwa na matatizo kule Pokot, Turkana, Marakwet na kule tumetuliza. Kulikuwa na maneno kule Samburu, tunashughulikia. Hii yenu ya Meru pia nitaishughulikia, na my deputy atawaeleza vile tutasongesha hiyo mambo.
This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Boni Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. So nataka niachie hapo, and Your Excellency, once more we are happy you keep on visiting many parts of Kenya, and we want to thank you, and as your deputy I want to promise you I will support you by implementing, following up, and making sure that all of us rally behind you as the father of the nation, vile tumehubiriwa, ili tuhakikisha kwamba tumekusaidia, tumerahisisha mzigo ambao mnabeba wa kuongoza taifa letu la Kenya, ili Kenya ipate ufanisi, na hiyo ikifanyika hata Mwenyezi Mungu atapata utukufu.
Your Excellency, haya mafuta ambayo yamebarikiwa leo, haya mafuta ambayo yamepikwa siku ya leo ya kubariki, ya kuanoint, ya kuendesha mpaka mwaka ujao, ni mafuta muhimu sana haswa hapa kwetu Meru, kwa sababu ile amani tuko nayo hapa Meru, I want to attribute it kwa maombi ya wakuu wetu wa kanisa la AIPCA. Waziri Moses Kuria tumekuwa naye hapa asubuhi. Kwanza ni kushukuru, umekuwa na sisi hapa the last 3 weeks, umekuwa nasi hapa ukatuachia maendeleo mengi, and I want to give you a feedback, and my feedback, Your Excellency, is very positive, kwa sababu Waziri Moses Kuria amenipa ripoti leo asubuhi ya kwamba zile barabara zote uliacha ukisema zitatengenezwa kuanzia Keria mpaka kule Igembe North, area inaitwa Ndomoru, barabara zote ameniambia kuna zote ma engineers wameripoti kazini.
Do your best.
Go to your shamba.
Wathiĩ kũhutia mũgũnda wa.
The Lord.
Amen.
I want to talk about the importance.
Nĩngwenda kwaria ũhoro.
The holy oil has kĩrĩ gĩa rĩtwa rĩa mũndũ
Maguta matheru itakuwa kwa ikiwa jina ya mtu Walitengeneza mafuta matakatifu na akibisho mudhuri.
kana mũthuri. Na hĩndĩ ĩyo president witũ arĩ deputy ka president wa bũrũri ũyũ.
Wakati huo na wakamwambia siku moja atakuwa rais.
That is the holy oil I am talking about.
Macio nĩmo maguta matheru marĩa ndĩraria ũhoro wamo.
Na ndĩrenda kũmũruta nĩ marĩ hinya.
Mafuta ina.
Name.
Amen.
Our body mass is the holy oil.
Body mass itũ nĩ maguta matheru.
The yokes
Icoki
and removing burden into your family.
matuĩke kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ yaku, matuĩke kĩrathimo kũrĩ a bũrũri o wothe.
May it be a blessing to your business. I'm not going to talk about a king.
Ndikwenda kwaria ũhoro wa mũthamaki, ũtuĩke mũthamaki thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku.
I will a family. I want this holy oil.
Kũhetũkĩra maguta matheru yaku thĩinĩ wa.
When will be anointed. Jesus' name. Jesus' name.
Amen.
It is my prayer today.
Nĩ ihoya rĩakwa.
May God remove your family's burden. I want to quote one writer, but I remember one teacher
No mũthenya ũmwe mwarimũ ũmwe nĩaririkana wamũthomithirie formula wa gũciarire
who taught me a formula. He respect that man.
no nginya wamũciari.
Father of the nation, my father in heaven, my physical dad,
Matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai.
Recruit because it's a reverend in a Methodist church. Tifu ya mafuta matakatifu kama vile yetu yote tumesema na wewe.
Bernard Mwangi.
The presiding Archbishop Samson Muthuri, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Yangu ni machache sana, ni kuintroduce to the board, Supreme Board members, na ningeomba wahamisha huyo, lakini he is their chair.